Tangu hii miaka 4 ya Mheshimiwa Samia aingie madarakani, sekta ya elimu katika mkoa wetu imepata fedha nyingi sana, bilioni 267. Lakini kuna shule mpya 27, kuna madarasa yamejengwa 843, mabweni 60, maabara 78, kuna maktaba, tehama, nyumba za walimu ni nyingi sana. Kazi kubwa sana imefanyika. Mazingira ambayo yamejengwa na Mheshimiwa Rais, mazingira rafiki mno ya kufundishia na kujifunzia. Kwa hiyo ile hali ambayo tulitoka nayo iwe ni historia, tuendelee na hali ya sasa hivi ambayo ni nzuri zaidi.
Serikali ya awamu ya sita imejenga shule. Kwa mfano, kwa sasa kuna halmashauri zaidi ya 4 5 kwenye mkoa ambao kata moja ina shule tatu za sekondari.
Kwa upande wa sekondari tumefanikiwa sana katika uboreshaji wa miundombinu. Kipindi chote cha 2021 mpaka 2025, kwa upande wa ruzuku tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 107.8 ambazo zimewezesha hao walimu kuendesha shughuli vizuri, lakini pia na kuondoa usumbufu kwenye shule kwa maana ya wazazi kuchangia.
Mimi kama mwalimu wa darasani pamoja na walimu wenzangu tunayo makubwa kabisa ya kuweza kushuhudia yanayofanywa na serikali yetu kupitia kiongozi wetu, rais wetu, Rais makini Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi tunafundisha katika madarasa mazuri, madarasa makini, lakini si madarasa makini tu, hata vifaa vya kufundishia mashuleni ubora wake ni mkubwa sana.
Mabweni haya yanachangia kupunguza utoro, kuongeza muda wa kujisomea na kulinda heshima na hadhi ya mtoto wa kike.
Tumshukuru Mheshimiwa Rais, ameleta fedha nyingi sana kwenye miradi ya elimu msingi na sekondari na kwingine huko, na ndio maana wale watoto wameimba hongera Samia, na sisi tunaitikia. So jambo la mchezo, Mheshimiwa Samia amefanya kazi kubwa sana. Mimi mkurugenzi wangu mwaka wa 10 huu leo nimeshashuhudia mengi yaliyoko huko nyuma, lakini kwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia mambo mengi mazuri yamefanyika.
Na sisi kama chama cha walimu ni mashuhuda wa yale yote yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ya ulipaji wa madeni mbalimbali ya walimu, ikiwemo madaraja, ikiwemo areas, ikiwemo likizo, ikiwemo na miundo mbalimbali ya walimu.